Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Dr. Kondo Online TV, kwa mara nyingine tena ninawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha ukweli, tuambiane, tuambizane, na tunaendelea na mtiririko wa matukio yanayotokea katika dunia hii, na sasa hivi hasa mgogoro upo Mashariki ya Kati, katika mtanange huu wa kurushiana makombora kati ya Marekani upande mmoja na Iran. Lakini usisahau nyuma yake yupo Myahudi, Israeli yupo, na usifikiri kwamba Mwisraeli hashiriki. Hiyo ondoa kabisa. Unajua watu wengi wanasema Israeli hakuingia. Hapana, yupo very active, lakini hayupo openly, covertly, na anasaidia kwa kila namna katika nyanja zote za kijeshi. Sio lazima aonekane physically vile wewe unavyotaka kumuona. Lakini Myahudi anaweza akaoperate hivi vitu vyote ambavyo vinakwenda kuipiga Iran, na akafanya mengi makubwa zaidi kwenye mambo ya intelligence na mambo mengine. Kwa hiyo hawa ni washirika wawili ambao wameapa kabisa kutaka kuondoa utawala huu wa Kiislamu wa Irani na kudhibiti ama kuchukua rasilimali za Irani. Kubwa ni kudhibiti na kuchukua rasilimali, sio kuondoa ule utawala. Utawala sio tatizo kubwa. Tatizo Marekani ni kudhibiti yale mafuta na ambayo ilikuwa inadhibitiwa na nchi za Magharibi, ikiwa Marekani na Uingereza na wenzake. Kwa hiyo jambo lile kwa kweli wao wanaliona haliwezekani, na ndio maana tunajiuliza hivyo, kulikoni watu wazima mnazungumza, mna exhaust point, mnakubaliana, mnasaini, mnasitisha mapambano, alafu ghafla mmoja anaibuka tena anaanza kuleta vurugu kwa pretext mbalimbali. Yaani visingizio lazima vinakuwepo. Kwa Marekani visingizio vitakuwa vingi tu na ni hodari wa kubuni vitu, kwa sababu katika mlolongo wa matukio mbalimbali ambayo amezishambulia nchi hazina ubaya wote ama uadui wote, kama alivyokwenda kumchukua rais yule Maduro, anawaambia kwamba anauza bangi, anauza na mihadharati. Lakini tatizo la mihadharati Marekani kila mmoja analifahamu, lipo toka miaka hiyo, na watu wakubwa kule ndio wanaoshiriki biashara hiyo. Maduro hahusiki nayo wala hana shida ya kufanya biashara hiyo, lakini ili mradi tu anasema akutoka naye hakushagulia tusi. Kwa hiyo pale Mashariki ya Kati, mradi interest ya Marekani na Myahudi kuhakikisha wanaidhibiti Mashariki ya Kati. Tatizo lao kubwa ni Iran basi, na tatizo kubwa ni rasilimali ile. Ndio maana nasema kama ilivyo Urusi na nchi za Ulaya zile, na ndivyo ilivyo Iran na hiyo na nchi za Ulaya hizo unaosema zipo, utaona zipo silent. Hapana, they are not silent. In one way or another wao wanashiriki. Unajua ushiriki upo katika namna nyingi. Sasa huko tusiende zaidi. Nataka kusema kwamba swali kubwa linalojiuliza hapa linajirudia rudia. Kwa nini sasa mazungumzo haya yanakwenda na kwama, yanakwenda na kwama? Kulikoni? Sasa kwanza hulka na nature ya huyu bwana kiongozi wa Marekani USA Donald Trump, kwanza haaminiki. Kauli zake nyingi tu, masaa 24 anatoa kauli mbalimbali kwa jambo hilo moja. Sasa kiongozi wa namna hii sijui unakuwa unawezaje ukamchukulia dhamana? Mashahidi kwenye mtandao wake X, kwenye akaunti yake ziko kauli mbalimbali zinagongana, zinapishana, mtu huyo huyo mmoja, tena kiongozi wa nchi. Sasa ukiona mtu wa namna hii kidogo pana mashaka. Una negotiate na mtu ambaye leo mnakubaliana, kesho anapinduka. Na ndivyo ilivyokuwa katika vituko vyote hivi. Ile siku ile vita vya siku 40 vya Ramadhani vile, baadaye pakawa na some sort of agreement, pakakubali, akaivunja, akaivamia Iran tena. Mwezi Februari tarehe 28 amepigana siku 12, akaona pagumu hapa, akaona hapa sasa naibika, haraka haraka Pakistani akaambia bwana, hebu anzisha nchi nani mazungumzo hapa. Nchi zikaanza kuzungumza. Imezaliwa Memorandum of Understanding MOU kwa muda nafikiri takriban wiki tatu wanajadili. Haijakaa mwezi mmoja, chini ya mwezi mmoja, mheshimiwa anaivunja tena katika yale yale ambayo amekubali na amesaini. Sasa ndio maana tunauliza hivyo hivyo, uhalali wa saini ya rais wa nchi upo? Sasa rais anaposaini jambo anakubaliana kwa niaba ya nchi, lazima aliheshimu lile jambo, na hata kama pana matatizo technicality, watu wanajadiliana kuangalia zile technicality, lakini yeye anachukua one way decision. Anavamia, anaanza kupiga mabomu, anaanza kunani. Sasa jambo lenyewe limesema tufanye ceasefire, tuendelee na mazungumzo. Wewe hata haja hapa wino hujakauka na nani? Nini tatizo lake? Ndio wanasema kwanza ni huruka ya kiongozi. Pili, ushawishi alionao, kwa sababu amezungukwa na watu tayari. Unaona makelele yashaanza kupigwa, bana, hii ni surrender, yote ambayo Iran ameyataka, lakini Iran alikuwa na leverage, alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhakikisha haki yake inalindwa na wamekubaliana. Kwa mfano mfereji tunaozungumzia Strait of Hormuz ni wake huu na Oman, upo ndani ya himaya yake, utake usitake. Sasa huu ni ukweli, utake usitake, geographically yule amekuwa favored. Sasa watu wanaleta ubishi tu, ubishi ambao kijinga tu. Upo ndani ya himaya yake, ule upo katika mpaka wa kimataifa ambao unaweza kupima ndoto nani maili zile nani, hakuna watu ambao wenye uwezo ule ni Oman na Iran. Na mifereji ya namna hii ama feri za namna zipo za aina nyingi huko Ulaya zipo. Hata kuchukua mfereji wa Suez Canal ulikuwa wamepigana sana vita, lakini baadaye watu wanatoa pale kodi. Sasa kwa nini siwe kwa Iran? Sasa wanasema kwa sababu mazoea yalikuwa nyuma na hii amemjanjarusha. Maana unajua mtu amelala ama alikuwa hataki. Hivi vita vimemjanjarusha. Sasa hivyo anapitisha hapa ni pango. Mimi sipati hata senti 5. Free for what? Ingekuwa hiyo mfereji upo Marekani, upo Uingereza, upo wapi? Angefanya hivyo? Never, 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 never. Watu usingethubutu. Sasa tazama hata kauli ya Trump. Anasemaje? Anasema mimi sasa nitaescort meli na zitatoa 20%. Mfereji upo ndani katika nchi yake. Sasa umeona alivyokuwa na uroho wa mali ambapo mwenzake nani wala hafikiri kuchaji 20%. Chini kabisa pasenti ili kuwe na, kwa sababu yeye ndo upo ndani ya himiliki yake kijiografia, lakini yeye ndo anaumiliki ule. Sasa hili linamsumbua, na uroho wa ubepari ama ubepari ni kwa kuona kwamba wewe unapata, wewe unatakiwa usipate chochote. Sasa hiyo moja, na ni mgogoro wa kudumu, kwa sababu utajirudia tu, vicious cycle, vicious cycle. Utakwenda utarudi tena, basi hivyo, ili mradi tu hapata kuwa na amani. Na mimi natabiri kwa kweli mgogoro huu utachukua sura nyingi sana na unaweza ukaleta madhara makubwa. Sasa hivi tayari umeshaanza kuleta madhara. Palitulia hapa baada ya majadiliano yale, watu kusaini MOU ile, pakawa na nafuu, mafuta yalikuwa yameshafika kwenye dola zaidi 100 hivi kitu, yakaanza kushuka 90, 80. Unaona, palikuwa na nafuu, hali ilikuwa inakuja katika ghafla. Sasa hivi mafuta yameanza. Kwa hiyo athari yake ni kubwa sana, hasa kwa hizi nchi zingine ambazo kwa kweli chumi zao ama chumi zetu katika nchi za dunia tatu hizi tunasema, ingawa hatutaki jina hilo sana, lakini ndio hivyo, tuko huko tunaathirika sana, pamoja na wakubwa wenyewe wanaathirika, wao wanayumba, sisi tunazama. Lakini katika dunia hii hakuna mtu anayemwonea huruma mnyonge hata siku moja. Wewe utakufa na roho yako tu, utalalamika, he doesn't care. Ni kama hivi nani huyu Trump anaanzisha vita, wanasema zigombanapo fahali wawili nyasi zinaumia. Nyasi ndio hizi nchi za nani ambazo mbele mbele zile Kuwait, Jordan, sijui United Emirates Arab, sijui na hizi zinapata tabu sana. Kwa sababu wanagombana hawa, hawana maslahi yote pale. Na wana maslahi mmoja, huyu anataka hegemony, yani ku control kila kitu ambaye hata sio cha kwake control.
Na hii ni tabia, kwa sababu hata sisi ukiangalia sasa kama hata Afrika ukienda ukiona DRC na madini yote ingekuwa tajiri katika dunia ile vile, lakini ndio nchi ya kutupa maskini. Kila siku migogoro, watu wanauana. Sio kwamba wale watu wa DRC ndio wenye tatizo hilo. Hii migogoro inabuniwa na wakubwa, pasio na stability mle ndani. Ikiwa na stability nchi itaendelea. Na ukipata viongozi tena ndio hamnazo, basi ndani ya mafuta na petroli unawasha moto. Kwa hiyo ndio tunao. Kwa hiyo wao migogoro wanaitengeneza kwa maslahi yao. Mtagombana, mtapigana, mtauana. Wao wamekaa kimya, wanakula tu popcorn kule, wanamonita, na unakuta mali rasilimali zenu zinahamishwa, zinakwenda, mnazipeleka wenyewe na hamna lolote mnapata. Wananchi wanakuwa na dhiki, wananchi wanakabiliwa na maradhi, hawana elimu, hawana afya, haipo, lakini wao wananufaika. They are very calm, very peaceful. Sasa hayo ndio haya tunayaona sasa. Kulikoni mgogoro huu huwa unaibuka kila wakati, mgogoro usiokwisha, mgogoro unajadiliana, hamjamaliza, wino haujakauka, mnaanzisha tena vita. Sasa nasema kwanza personality, na hasa kiongozi huyo ambaye haaminiki, hatabiriki, ana kauli nyingi na ana maamuzi yote. Hakuba hata ile saini yake mwenyewe haithamini. You see? Kwa hiyo hiyo ndio litakuwa sasa kinachofanyika sasa hivi ni kuoneshana misuli kidogo. Lazima watu kama umuoneshane misuli. Na anapata madhara kidogo anapata fundisho. Kama hivyo askari wanavyopata matatizo, kwa sababu hii inapeleka message nyumbani kwake. Kwa baba nawe unatuanzishia mgogoro huu. Mgogoro mbona hautuhusu? Na Marekani wanaanza kuhoji. Na sasa hivi kuna uchaguzi unakuja huu mwezi Novemba sio, wa Senate huu. Unaweza ukaleta gharama, lakini naye muda wake unakwisha. Nafikiri sasa hivi zimebaki miaka miwili mitatu kitu kama hiki. Miaka miwili muda unakwisha. Sasa yupo toka ameanza, ni mtu ambaye yupo kwenye migogoro tu kidogo. Sasa Marekani kwa kweli ni nchi ambayo kama ingeweza kutulia ingeweza kusaidia sana amani ya dunia. Lakini ni nchi ambayo yenyewe mwanzilishi wa matatizo na migogoro hii. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie lakini binadamu anatakiwa mwenyewe atumie akili. Binadamu atumie jitihada za kupambana na mazingira yake. Hapa tunapomuomba Mwenyezi Mungu, yaani uanzishe mgogoro mwenyewe, uanzishe matatizo mwenyewe, muane mwenyewe, afu Mwenyezi Mungu aingilie. Sasa vitu vingine hivi, unajua imani zingine mangine zinakuwa zinafika mahala kwa mangine unakuwa kama mtu kidogo akili yako inakuwa sio nzuri. Mgogoro uanzishe mwenyewe. Ni kama mtu mgonjwa hanywi dawa, atakufa. Sasa hapo tunamlaumu Mwenyezi Mungu akulinda, kulinda vipi? Sasa kuna vitu vingine vinatakiwa jumuiya ya kimataifa visimame pamoja. Sasa haipo, kwa sababu hawa ambao wangekuwa asset ama ni watu ambao wangesimamia haya Umoja wa Mataifa, sasa haupo, hauna kauli kabisa wala hauthaminiki kabisa. Vitu vinafanyika sasa kwa interest. NATO wanafanya vitu vyao, na NATO sio shirika lolote, halina sehemu yote katika Umoja wa Mataifa, haina mchango wote. Haya. Na hawa zetu kiongozi ambaye ndo anataka sasa awe yeye ndo nani kiranja, basi kama unataka ukiranja basi uwe fair. Sasa yeye ndo anaanzisha hii migogoro. Kwa hiyo Iran ni victim. Iran ni victim, wamekaa katika mazingira magumu sana. Ni nchi ambayo inapitia katika misukosuko mingi sana. Miaka yote bana zaidi takriban miaka 50 sasa. Maana 47 ni kama 50 tu. Nchi haina raha, imewekewa vikwazo vya kila aina bila sababu yote. Sasa hivi inawekewa migogoro ya kuharibiwa miundo mbinu, kupiga hospitali, kupiga, yani irudi degradation, yani irudi nyuma kabisa. Na alitamka kabisa sasa nitakurudisha wewe kwenye ujima. Sasa unaweza kusema hivyo kweli? Hii ni war crime. Lakini nani wa kumwambia? Nani wa kufunga kengele paka? Ambayo Umoja wa Mataifa ndio ungeweza kufanya. Hamna, wote kimya. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunajifunza. Dunia hii sasa imekuwa law of jungle. Mwenye nguvu, mwenye babe basi anafanya anavyotaka. Lakini watu wanasema kila jambo lina mwisho. Walikuwepo wababe, walipokuwepo watu wanatisha, kina Firauni hawa, kina nani. Mifano Mwenyezi Mungu anatupa, lakini Mwenyezi Mungu aliwashusha na walidhalilika na watu ambao nani. Na mifano yetu tunaisoma sio tamthilia, ni mifano hai. Goliath alikuwa anatisha, lakini akashindwa na kijana mdogo tu Daudi. Sasa mifano yote Mwenyezi Mungu anaona. Inafika mahala usishangae kuona kwamba Taifa kama Marekani inaweza kadhalika nani? Amedhalilika nani Afghanistan? Watu wasahau tu. Kapigana miaka 60 na wale watu wamekuwa roho die hadi wale watu. 20 years. Na ile ni NATO, Marekani wanashiriki kwa NATO. Kaondoka mwenyewe. Kaondoka kaacha vifaa pale. Hii mifano inaonyesha tu kwamba hiyo sio jambo la jipya. Yanajirudia tu, ila watu wenyewe wanakuwa ni watu wasiojifunza na wasiokubali ukweli kwa sababu ya kiburi, jeuri na ubabe. Lakini dunia imetufundisha na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinatufundisha, ipo mifano hai mingi mpaka leo tunaiona. Kwa hiyo tuangalie tu tunapokwenda, lakini hapa anajibia mtu huyu kwa nguvu kama Irani. Kama una nguvu kupambana naye, ndio hivyo sasa. Sasa ataanzisha tena mazungumzo tu. Lazima atakuja kwa mazungumzo. Na atakaanzisha yeye, sio Iran. Kwa sababu ana athari. Ana athari kwa sababu sasa vyombo vyake vyote hana ulinzi. Yale ma Patriot, basi THAAD hayafanyi kazi. Ndio kweli yenyewe. Sasa ndio maana hata Waarabu wanajiuliza, sasa kama leo mwenyewe wewe unatupa si vifaa. Ni kama mganga anakwambia nakuzindika. Lakini mwenyewe anaathirika. Wewe utaendelea kupata dawa zile kweli? Sio mjinga tu, bali ni ujinga tu wa akili. Kwa sababu hii dawa ingekusaidia wewe kwanza. Lakini wewe kama wewe yanakukuta yale ambayo unaniambia mimi yasinikute, wakati nakuona kabisa. Hapana. Usidanganyane na hivi vitu. Hii tusitishane matango poli. Huo ndio ukweli, na ukweli lazima tuone, na ukweli una tabia tu ya kujilipiza kisasi. Na tuombe Mungu tu atupeleke katika njia ya kheri, na watu wa viongozi wetu wapate busara na hekima, wajue na wathamini maisha ya binadamu vile vile. Uroho wa mali, uporaji na nini, hii haisaidii, lakini tuende kwenye haki, tuende kwenye utulivu wa dunia. Dunia hii sasa ni kijiji, kwa hiyo wote tunatakiwa tukae pamoja. Lakini lingine ambalo nataka nimalizie kwamba hapa amekaa mtu yupo pembeni ana remote, Netanyahu. Netanyahu ile vita hataki ishe, kwa sababu kwake ina maslahi ya kisiasa. Kadi migogoro inavyokuja, wewe hujui migogoro inawasaidia sana. Na viongozi hawa wengi sana wa nchi za magharibi wanaanzishaga migogoro ya vita kudistract mawazo ama msimamo wa wananchi wao, badala ya kuangalia domestic problem, matatizo ya ndani, wajue kwamba wana adui nje. Na hii mara nyingi sana, kama kiongozi akiona kuna jambo ndani, kuna matatizo, kwa mfano kama wengine wanasema kuna ile faili la nani, sasa anaona sasa wataanza kuibua nani skando hizo, anaanzisha mgogoro. Sasa habari ya kumchunguza kiongozi kwamba uadilifu wake na nini inakuwa sio ajenda. Ajenda sasa ni ile vita, kwa sababu pale pana maslahi makubwa, pale pana watu wanakufa, pana nchi inatetea haki na nini uhai wake. Kwa hiyo hayo nayo ni katika miongoni mwa sababu mbalimbali ambazo unaweza kuziona kwa nini mgogoro unakuwa ni visha, unazunguka tu mduara, unafanya hiki unarudi tena, mnakubaliana, bwana anaanzisha tena. Sasa mwisho wake nini? Asanteni sana ndugu zangu, kwa mara nyingine tena niwashukuru, na tutaendelea kuelimishana, kukumbushana na kuadibishana. Asante sana, mtuunge mkono katika TV yetu ya Kondo, Dr. Kondo Online TV. Asanteni sana.